Bao la kujifunga la Abdurazak Hamza mara tu baada ya kuanza kwa kipindi cha pili na bao lingine lililofungwa katika dakika 50 na nahodha wa CS Constantine Brahim Dib yalitosha kufuta bao zuri lililofungwa na Mohamed Hussein Tshabalala katika dakika 24 na mwishowe wenyeji CS Constantine kuibuka na ushindi muhimu wa mabao 2-1 dhidi ya mnyama Simba katika mechi ya raundi ya pili ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, wao wote wakiwa katika kundi A. Matokeo yake kwa ushindi huo, CS Constantine sasa iko kileleni mwa msimamo wa kundi A ikiwa na alama 6, ikifuatiwa na Bravos do Maquis ambao katika mechi ya kwanza walifungwa bao 1-0 na Simba kwenye uwanja wa Mkapa, lakini leo hii nao wakaibuka videdea kwa kuwafunga CS Sfaxien kwa mabao 3-1, na hivyo kwenye msimamo kama inavyoonekana hapo, vinara ni CS Constantine kwa ushindi wa 100% wakipata pointi 6 katika mechi mbili, wakifuatiwa na Bravos do Maquis wenye pointi 3 sawa na Simba wanashika nafasi ya tatu, huku CS Sfaxien ya Tunisia wakiwa mkiani wakiwa hawana pointi kwa sababu katika mechi ya kwanza walifungwa na CS Constantine kwa bao 1-0 nyumbani, na leo hii kufungwa kwao kwa mabao 3-2, hawana point, wako mkiani. Kwa nini Bravos do Maquis wako nafasi ya pili, Simba iko nafasi ya tatu ingawa zote zina pointi 3? Ni kwa sababu ya mabao. Hao Bravos do Maquis wamefunga mabao 3 kuruhusu 3, Simba wamefunga mabao 2 wameruhusu mabao 2. Lakini kama ingekuwa ndio mwisho wa hatua ya makundi kwenye msimamo, basi Simba wangekuwa juu, kwa sababu kwenye head to head walipokutana Simba na Bravos do Maquis, Simba ndio waliokuwa mbele kwa matokeo mpaka sasa kwa kushinda bao 1-0 katika mechi yao ya kwanza. Hata hivyo, mechi ya marudiano bado haijachezwa, itachezwa kule nchini Angola, na pengine matokeo ya jumla baina yao wawili, kama inatokea matokeo kulingana ya namna hii kwenye pointi, basi mshindi mwenye matokeo bora zaidi pindi timu mbili zilipokutana kwa mujibu wa kanuni za CAF ndiye anayekuwa juu ya mwenzake. Leo ilikuwa vipi kwa Simba mpaka wakapoteza mechi? Kwa ujumla tu Simba walionekana kucheza vizuri hasa katika eneo la kujilinda kama timu, lakini makosa matatu yaliyowagharimu. Moja, juu ya namna wanavyokwenda kushambulia, walikuwa wanaenda kwa idadi chache. Ndio, Simba katika kushambulia walikuwa wanaenda wachache. Hii ilichangia kwa kiasi kikubwa, na takwimu zinaonyesha ni kwa nini inathibitika kwamba Simba walikuwa wakienda wachache. Hata kwa aliyeshuhudia mechi hii katika kipindi cha kwanza, kwa mfano, mshambuliaji Leonel Ateba Mbida alikuwa akionekana muda mwingi wa mchezo akiwa peke yake, ametengwa. Lakini tatizo lingine ni kwamba hata pale walipokuwa wakienda kushambulia, wakati mwingine walikuwa wakienda kwa kasi ndogo, kasi ya chini. Matokeo yake walikuwa wanawezesha walinzi wa wenyeji CS Constantine kujipanga vyema na kurejesha shepu yao ya kiulinzi na kuwa wengi, na matokeo yake kufanya Simba wapate nafasi chache za kuweza kumjaribu golikipa wa CS Constantine. Hapa nazungumzia huyu Kheireddine Boussif alikuwa langoni. Lakini sababu nyingine iliyowagharimu Simba hasa wakati walipokuwa na mpira wao wakiwa offensive, wakienda kushambulia, ni pamoja na kutopiga pasi, kutocheza mpira ule wa moja kwa moja uliozoeleka katika kikosi cha Simba, direct football. Yes, badala ya kuwa direct, muda mwingi pasi zao, pasi za Simba zilikuwa katika baadhi ya nyakati pasi za kushoto, kulia, kushoto, kulia na nyuma, back passes. Hizi kwa kiasi kikubwa nazo zilichangia kuchelewesha safari ya Simba kuelekea lango la CS Constantine, na hivyo kurudiana na ile pointi ya pili kwamba iliwawezesha CS Constantine safu yao ya kiungo akina Mohamed Ben Shaia wakiungana na mabeki wao akina Osama Meda, akina Laid Shahin, akina Ashraf Budrama kujipanga na kufanya wawe wagumu kupitika. Matokeo yake Simba wakawa wakipata wakati mgumu kulifikia lango la CS Constantine. Lakini jambo lingine ni katika mawasiliano kwenye kucheza mipira ya juu katika kuiosha, na ndiyo iliyosababisha bao lile lililofungwa na Ibrahim Dib. Inakumbuka vizuri, hapa ni katika kucheza mipira area duels kwenye eneo lao kwa kuwasiliana ipasavyo. Tatizo la kuwasiliana liliwagharimu katika bao la pili, nakumbuka vizuri, kwa sababu katika dakika hiyo ya 50 ilikuwa mchezaji Abdurazak Hamza ambaye leo hii mwalimu Fadlu Davids alimwanzisha kama sehemu ya viungo wawili double pivot akiwa na Augustine Okejepha, alikuwa ameumia, amelala Chini. Matokeo yake mwamuzi alisimamisha mchezo wakati mpira ukiwa unamilikiwa na CS Constantine ili kuwezesha madaktari kumpa huduma Abdurazak Hamza. Sasa kwenye kuanzisha mchezo ndipo hapo Mohamed Benchaia alichofanya ni kupiga kama free kick, kwa sababu alipiga moja kwa moja kulielekea lango la Simba ambako beki wa Simba aliyeruka na kupiga kichwa dhaifu ambacho kilikuwa ni kama pasi kwenda kwa nahodha wa CS Constantine Ibrahim Dib, nambari 10 mgongoni, ambaye anafahamika ni mzuri kuelekea kuliona lango la wapinzani, kwa sababu hata katika ligi kuu ya Algeria mpaka sasa katika mechi ambazo timu yake imecheza mechi 11, yeye amefunga mabao matano, ni miongoni mwa wachezaji wanaongoza kwa mabao katika ligi kuu ya Algeria. Sasa alipopata nafasi hiyo, moja kwa moja Ibrahim Dib akiwa mzuri katika upachikaji mabao kama nilivyotoka kueleza, akaweka mpira wavuni uliomshinda golikipa Musa Kamara. Kwa hiyo hilo tatizo la kucheza mipira ya juu katika eneo hilo ambapo mawasiliano yalikuwa duni yaligharimu Simba. Kwa ujumla, wenyeji kwa takwimu ilionekana walistahili kupata matokeo katika mechi hii ambayo Simba mwanzoni walionekana kuwa heshimu zaidi wapinzani, wakizuia zaidi katika eneo lao na kushambulia kwa kushtukiza, lakini mwisho wa siku wenyeji wakapata ushindi huu ambao hata hivyo haukatishi tamaa, kwa sababu kwa namna walivyocheza inaonyesha wazi kwamba wakija kwa Mkapa Simba wanayo nafasi ya kuweza kupata matokeo chanya, kupindua meza kibabe na kuvuna pointi tatu kama wao walivyozivuna leo hii mbele ya mashabiki wao. Lakini kwa ujumla tu bao la Mohamed Hussein katika dakika 24 lilionyesha mwanzo mzuri wa Simba, kwa sababu walinyamazisha maelfu ya mashabiki waliofika kuishangilia timu yao CS Constantine. Lakini matokeo yakawa 2-1 mpaka mwisho wa mchezo kutokana na mazingira ya bao ambayo yalitokana na mpira wa kona katika dakika ya 46 baada ya kuanza kwa kipindi cha pili. Zakaria Bensha aliruka bila kupata shinikizo la kutosha kutoka kwa walinzi wa Simba, mpira ambao uligonga nguzo, tunakumbuka vizuri, uliporudi ndipo ulipomgonga Abdurazak Hamza na kuipa Constantine bao la kusawazisha kabla Ibrahim Dib kuja kufunga bao la pili. Lakini kwa ujumla mechi hii ilikuwa vipi? Kwenye mpangilio wa kikosi, mwalimu Fadlu Davids leo hii alifanya mabadiliko kadhaa ya kimsingi kwenye kikosi chake. Golikipa Musa Kamara kama kawaida, mabeki wa pembeni ni Shomari Kapombe namba 2, nambari 3 Mohamed Hussein Shabalala. No problem. Katikati mabeki wa kati Che Malone Fondoh alikuwa na Chamou Karaboue. Kwenye viungo wake sasa double pivot, viungo wawili kwa sababu aliingia kwenye makaratasi ilionekana ni mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Wale wawili kulikuwa na Augustine Okejepha, mchezaji kimataifa kutoka Nigeria, MVP msimu uliopita nchini Nigeria. Alikuwa na Abdurazak Hamza ambaye hapo kabla mara kadhaa Simba amekuwa akimtumia kama beki wa kati na amekuwa akicheza vizuri sana, lakini leo hii mwalimu akaamua kumwanzisha kama miongoni mwa viungo wake, bila shaka akitaka kunufaika na kwanza umbile la Hamza, lakini pili uwezo wa Hamza katika kunusa hatari na kwenda kuzicheza, kwa maana kwa anticipate mipira iwe kabla haijafika katika kwenye safu ya ulinzi wa mabeki wa kati wa Simba, iwe tayari imeshachezwa vyema hapa kati na Okejepha ambaye pia ni mzuri kwa maana ya kuanticipate, kukadiria mipira ya wapinzani na kwenda wapi na kwenda kuicheza, lakini pia umbile lake ana urefu around futi 6 pia Okejepha. Lakini kwenye viungo watatu wa ushambuliaji leo hii mwalimu alianza na Kibu Dennis Prosper, Jean Ahoua na Fabrice Luamba Ngoma kwenye makaratasi yakionekana kama nyuma ya mshambuliaji kinara, huko mshambuliaji kinara akiwa Leonel Ateba Mbida. Lakini pamoja na formation hii ya 1-4-2-3-1 ambayo pia CS Constantine walianza vivyo hivyo, Simba kwenye uchezaji walionekana tofauti, walikuwa wakizuia zaidi na mbele wakimwacha Ateba pekee katika muda wa mwingi wa mchezo, na mara chache alikuwa akija pia Ahoua, lakini pia Kibu Dennis Prosper, lakini mara nyingi Ateba alikuwa peke yake. Matokeo yake ni nini? Mpaka mwisho wa mechi Simba walionekana kutofika mara nyingi katika eneo la wapinzani wao wenyeji CS Constantine, kwa sababu kwa mfano kwenye umiliki wa mpira hakukuwa na tatizo sana. Umiliki wa mpira Simba ikiwa ni mgeni, haikushangaza kuona kwamba haikujihusisha sana katika kumiliki mpira kwa muda mrefu. Wenyeji walimiliki mpira kwa asilimia 53 dhidi ya Simba asilimia 47. Na hili lilitokana na ukweli kwamba pasi zilizopigwa na timu zote mbili, wenyeji walipiga pasi 492 ilhali Simba walipiga pasi 445. Lakini kumiliki mpira peke yake haitoshi endapo Umiliki huo haukuwezeshi kufika kwenye lango la wapinzani na kujaribu kufunga. Wenyeji umiliki wao huo wa mpira uliwezesha kupiga mashuti, tunasema shots, walipiga mashuti 9, kati ya hayo matatu yalilenga lango, mawili yakawa ndio mabao. Simba walipiga mashuti 6, moja lililenga lango. Hapa unaweza ukaona ni kwa namna gani Simba leo hii kwenye eneo la kushambulia Mwalimu Fadlu Davids ana kazi ya kufanya, kwa sababu Simba wanao watu wenye kasi, wenye kukimbia na cheza yao huwa kama katika mechi waliocheza dhidi ya Bravo Shidmakish, wanao watu wenye uwezo wa kulifikia lango la wapinzani kwa kasi. Lakini leo hii kasi hiyo haikuwepo, lakini pia na ulinzi imara wa CS Constantine wakina Ashraf Dirama ulisaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia mpango huo wa Mwalimu Fadlu Davids katika kushambulia kwa kasi. Matokeo yake walipiga shuti moja tu lililolenga lango. Na sio hilo tu, mashuti yaliyopigwa ndani ya box, wenyeji katika mashuti haya 9 ambapo tunajua walishinda mabao mawili, Simba bao moja lile la dakika 24 la Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini katika mashuti haya 9, mashuti matano waliyapiga wakiwa ndani ya box. Yes, mashuti ndani ya box, ndani ya box. Wenyeji walipiga mashuti matano, Simba mnyama walipiga shuti moja tu ndani ya box. Kwa hiyo unaona dakika 90 Simba waliweza kupata fursa ya kupiga shuti kutoka ndani ya box, shuti moja tu. Lakini hiyo haitoshi pia. Kona, wenyeji walipiga kona 6, Simba kona 0, ikiwa ni ishara ya kile nilichotaka kukieleza kwamba juu ya kulifikia lango la wapinzani na kufanya majaribio. Lakini jambo lingine ambalo Simba liliwaangusha leo hii ni mipira mirefu, long balls. Kwenye long balls, mipira mirefu, Simba leo hii hawakuwa vizuri, na hili Mwalimu Fadlu Davids pia atapaswa kulifanyia kazi, kwa sababu wanaweza kulifanyia kwa uzuri zaidi kuliko walivyofanya leo. Kwa sababu gani? Simba leo hii kwenye mipira mirefu walipiga mipira, tunasema long balls, mipira 69, lakini kati ya hiyo iliyofika kwa usahihi ilikuwa ni mipira 31. Manake pasi 38 ndefu ziliishia kupotea, ziliangukia kwenye himaya ya CS Constantine na matokeo yake kuwawezesha kuanzisha mashambulizi wao. Hapo unaweza ukaona ni kwa namna gani ilikuwa shida. Wenyeji kwa mfano wao mipira mirefu walipiga mipira 74 na kati ya hiyo 41 ilifika kwa usahihi, tofauti na Simba. Hasa katika kipindi cha pili, Deborah Fernandez Mavambo alikuja kuingia, alikuwa anafanya vizuri, lakini mipira yake ya mwisho hasa anapopiga pasi ndefu zile za kuvuka upande mmoja kwenda mwingine, crossfield passes nyingi zilikuwa zikipotea, jambo ambalo pia lilikuwa linamtokea Fabrice Luamba Ngoma, lilimtokea pia Che Malone Fondoh. Kwa ujumla eneo la upigaji pasi ndefu iliathiri kwa kiasi kikubwa, na hasa kutokana na ukweli kwamba Simba pia katika kuliendea lango la CS Constantine, kama nilivyosema awali, ilikuwa kasi haionekani, wanaenda kwa taratibu sana. Pasi zinapigwa nyingi, lakini si za kwenda kuleta madhara kwa wenyeji CS Constantine. Ndio maana tunaona pasi zimepigwa nyingi, pasi 445, umiliki wa mpira asilimia 47, lakini shuti lililopigwa kulenga lango ni moja tu. Kwa ujumla tu katika kucheza kwao leo hii Simba na wenyeji CS Constantine, uwanja kwenye zile theluthi tatu, maeneo ambayo mipira ilichezwa zaidi, pasi zilipigwa zaidi, ilikuwa kama ifuatavyo. Kwenye eneo la CS Constantine kwa wenyeji, pasi zilipigwa asilimia 22, katikati pasi zilipigwa asilimia 52, lakini kwenye eneo la Simba pasi zilipigwa kwa asilimia 26. Kwa lugha nyingine, huku mipira ilichezwa mara chache zaidi kwenye eneo la CS Constantine, lakini katikati ndo palikuwa na mbishano mwingi, migongano mingi na pasi nyingi zilichezwa zaidi katika theluthi ya kati, ambayo mwisho wa siku Simba wakapoteza kwa mabao 2-1, ikiakisi juu ya mpira pia ulichezwa wapi. Sasa nini kinachoendelea? Kipigo cha Simba cha mabao 2-1 maana yake ni kwamba kwenye msimamo sasa uko wazi zaidi. CS Constantine mambo yao ni mazuri. Wao kama kwenye msimamo inavyoonyesha wako juu na point 6. Lakini hawa CS Constantine kwa namna walivyocheza leo hii kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, mbele ya mashabiki takriban 60,000, pumzi ya moto itawakuta bila shaka. Ni kwa namna walivyocheza Simba wakifanya marekebisho kati ya kasoro kadhaa zilizojitokeza leo, benchi la ufundi utakuwa wanajua zaidi. Najua wakija kwa Mkapa Simba wanaweza kuwapa furaha wa Tanzania, wanaweza kuwapa furaha na Simba kwa kuwafunga hawa CS Constantine. Lakini hilo moja. Lakini pili, kwenye msimamo wao wana pointi 3 sawa na timu inayoshika nafasi ya pili ambayo ni Bravo Shidmakish, huku CS Sfaxien wakiwa mkiani. Maana yake bado nafasi iko wazi kwa Simba Kuweza kutimiza mpango wake wa kufuzu katika hatua hii ya makundi kwenda robo fainali, ikiwa ni miongoni mwa timu mbili za juu. Inaweza ikamaliza kileleni, inaweza ikamaliza nafasi ya pili kama ambavyo inapaswa, ili kwenda robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali. Lakini ili kufanikisha yote hayo, ni dhahiri kwamba mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi ana kazi ya kufanya. Kasoro zilizojitokeza leo hii, hasa juu ya namna walivyokuwa wakibadilika kutoka kuzuia kwenda kushambulia, kuwapo kwa kasi ndogo leo hii, kuwapo kwa wachezaji wa idadi ndogo kwenye eneo la mwisho, kuwapo kwa pasi ndefu nyingi zilizokuwa zikipotea kama nilizozitaja kwa idadi, pasi 38. Haya ni mambo ambayo bila shaka wakiyafanyia kazi wanaweza wakafanya vizuri zaidi kama inavyotarajiwa. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na ku-comment.